Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almaut au yaj'ala Allahu lahunna sabila. Walladhani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwaban rahima. Innama at-tawbatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu 'alayhim wa kana Allahu 'aliman hakima. Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Tupo kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, na leo tunasoma kuanzia aya yake ya 15. Wallati yatina alfahishata min nisaikum, na wale wenye kutenda machafu katika wanawake wenu, fastashidu alaihinna, wawekeeni ushahidi, tafuteni mashahidi wa kushuhudia fulani binti fulani kazini, wapatikane mashahidi watakaoshuhudia hilo. Arba'atan minkum, mashahidi wanne kati yenu. Fa in shahidu, wakithibitisha ushahidi wao, faamsikuhunna fil buyuti, adhabu ya wanawake waliothibitishwa kuwa wamezini, wazuieni majumbani. Mawalii wao wawazuie majumbani, wasiwaruhusu kutoka. Hata yatawaffahunna almautu, watakaa makwao mpaka mauti yawafike. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Allah awajalie njia ya kutokea humu nyumbani. Njia ya kutokea, aje mtu aseme mie hivyo hivyo namtaka, nitamuoa, anaondoka kwa walii wake, atakwenda kwa mume. Walladhani yatiyaniha minkum, na wawili watakaotenda hayo machafu kati yenu, faadhuhuma, waadhibuni kwa kuwafanyia taazir, wapeni adhabu ndogo ndogo ya maudhi maudhi. Fa intaba wa aslaha, kama watatubu kosa lao na wakaacha tabia mbaya, aslaha bimaana wakatengeneza tabia yao, wakishajirekebisha na wakaacha makosa, faaridu anhuma, waacheni tena kuwaadhibu. Inna Allaha kana tawwaban rahima, kwa sababu Allah hajawacha kuwa ni mwenye kukubali toba ya waja wake na ana rehema kwao. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib, hakika toba yenye dhamana ya kukubaliwa mbele ya Allah ni wale watu wanaofanya makosa kwa ujinga, kwa kutokujua.
au bahati mbaya, kateleza kafanya kosa, na baada ya kukosea, thumma yatubuna min qaribin, alafu wakatubu haraka, hawaendelei kufanya lile kosa. Hawa ndo Allah anakuwa mwepesi kukubalia toba yao. Anakosea by mistake, alafu haraka anaomba toba. Faulaika yatubu Allahu alaihim, hawa Allah huwa anakubali toba yao. Wa kana Allahu aliman hakima, na hajawacha kuwa Allah, yani ni tabia yake endelevu, anajua na ni mwenye hikma. Hawa wanakosa kwa sababu ya mazingira, alafu wanatubu haraka, Allah anawasamehe. Walaisat taubatu, lakini hakuna toba, bimaana Allah hakubali toba. Lilladhina ya'maluna sayiati, kwa wale watu ambao wanatenda makosa mtawalio, kukosea ndo starehe yao. Hata idha hadara ahadahumul mautu, muda wote wa maisha yao wanafanya makosa hayo hayo mpaka mauti yanawafika. Mtu na mambo yake haachi, hawa Allah hawasamehe. Hata idha hadara ahadahumul mautu, wanakosea wakati wao wa maisha mpaka mauti yanawahudhuria. Akishafikwa na mauti akajua sasa sitoki, qala inni tubtu alana, anasema mimi sasa hivi nishatubu, basi sifanyi tena, lakini anajua naondoka. Wala alladhina, wala Allah hakubali toba ya wenye kukosea ambao yamutuna wa hum kufaru, hata huo wakati wa kufa hawakutubia, wanakufa wakiwa makafiri, hawa hawana msamaha wa Allah. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hawa tumewaandalia adhabu inayouma. Lamma bayyana subhanahu wa ta'ala hukma ar-rijali wan-nisa'i fi babi an-nikahi wal-mirath, siyaki ya aya tulizomaliza kusoma na tunazoanza leo, Sheikh anasema baada ya Allah kutubainishia hukumu ya wanaume na wanawake fi babi nikahi, kwenye ndoa, wal mirathi, na kwenye mirathi, kuanzia tulikotokea mpaka hapo tulipoishia aya ya 14. Allah ametufundisha mambo ya ndoa, mirathi. Baada ya hapo aya zinazoendelea, bayana hukma alhududi, anatubainishia hukumu ya adhabu. Hadi ni adhabu ya mwenye kufanya kosa. Bayana, anatubainishia Allah hukma alhududi, hukumu ya adhabu kwa wenye kufanya makosa. Fihinna, kwa hao wanawake. Idha irtakabna alharama, watakapofanya matendo hata kama ni ya kimaumbile, lakini wanayafanya kwa njia ya haramu, wanazini. Na mtu kaumbiwa nacho, anaona chake mwenyewe, ana uhuru wa kukitumia anavyotaka, lakini aliyemuumbia kamwekea mipaka ya matumizi. Akiikiuka ile mipaka kama alivyoambiwa katika mirathi, tilka hududullah, akikiuka mipaka akafanya matumizi mabaya, anapewa adhabu. Ametubainishia adhabu ya wenye kufanya matumizi mabaya ya miili yao au wanaotumia vibaya uhuru wao wakafanya makosa, mambo ya haramu. Thumma aqabahu, baada ya aya hizo za adhabu Allah akafuatisha bitahdhiri an adati aljahiliya, akawatahadharisha Waislamu baada ya kusilimu kwao wasirudie kufanya zile dasturi za ujahilia kabla ya Uislamu. Min dhulmi nisai, dasturi za ujahilia ilikuwa ni kuwadhulumu wanawake. Kwa hiyo Waislamu wameonywa wasirudishe tena tabia zile mbaya wakawadhulumu wanawake. Wa akli muhurihinna, na wamekatazwa Waislamu wasifanye tabia za zamani kula mahari ya wanawake. Mwanamke kaolewa, anakwenda yeye kwa mume, mahari yake anatafuna mtu mwingine, kisa mimi ndo nilolea hapa.
Sasa tena mefahamiana, hizo ni tabia za ujahilia. Wa adami muamalatihinna almuamalata alinsaniya alsharifa, wameonywa Waislamu kuacha kuamiliana na wanawake ule muamiliano wa kibinadamu mtukufu, wakae nao vizuri, wasiwadhulumu haki zao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallati yatina alfahishata min nisaikum. Wallati, hiyo lati ni jamu ya neno lati. Akiwa mmoja mwanamke wa dhamiri ya tatu unasema allati, mwanamke ambaye. Wakiwa wengi utasema allati, wanawake ambao. Kwa hiyo wallati yatina alfahishata min nisaikum, wale ambao watafanya makosa, na fawahishi yanakuwa ni mambo ya matumizi mabaya ya miili, watakaojitumia vibaya miili yao wakafanya zinaa. Min nisaikum, katika wanawake wenu, yani wanawake wa Kiislamu. Fastashhidu alaihinna, kwanza thibitisheni kosa lao. Huwezi kumhukumu mtu kwa dhana au kwa chuki, kumbambikizia. Kwa hiyo watu watakaoshuhudia itakuwa inajiridhisha jamii, madamu wanne hawa wameshuhudia kafanya kweli kosa. Kwa hiyo aadhibiwe baada ya kosa lake kuthibitishwa kwa ushahidi. Hamkupata ushahidi unaotosheleza, hamna haki ya kumwadhibu wala kumsingizia. Maana mkimhukumu kwa jambo ambalo hamna ushahidi, mmemsingizia, kesi itabadilika. Kwa hiyo cha msingi, munayemtuhumu anafanya hayo makosa, fastashhidu alaihinna, wekeni mashahidi watakaoshuhudia wakati hao wakifanya makosa. Na sharti ya mashahidi kwenye mambo haya, arba'atan minkum, wawepo mashahidi wanne. Arba'atu shuhada, mashahidi wanne wote wawe wameshuhudia, sio mashahidi wa kuwapanga. Jamani, fulani na fulani na fulani na jambo langu, nataka tukathibitishe pahala mahakamani kwa kadhi fulani kafanya jambo fulani. Unawapanga watu? Hapana, washuhudie. Kutoa kwao ushahidi iwe wanatoa ushahidi wa jambo waliloliona. Maana yake wallawati yaznina, hiyo yatina alfahisha, wallati yaznina, wanawake ambao wanazini, wanafanya zinaa, wanafanya matumizi mabaya ya miili yao. Min azwajikum, katika wake zenu. Fatulubu an yashhada ala iktirafihinna azina, tafuteni mashahidi watakaoshuhudia pale wanapofanya kitendo chao cha zina. Arba'ata rijali min almuslimina alahrari, mashahidi wanne wanaume walio huru, sio watumwa. Mashahidi wanaume Waislamu huru, sio watumwa. Fa in shahidu, watakaposhuhudia mashahidi hawa wanne, fa amsikuhunna fil buyuti, waadhibuni wanawake hao kwa kuwapa kifungo cha nyumbani. Haruhusiwi kutoka kwenda kisimani, kwenda wapi, kwenda wapi, kwa sababu ushazoea jambo hilo. Ukimpa mwanya wa kutoka ataitumia hiyo fursa. Aya hizi zilikuja mwanzo kabla ya zile aya za hukumu ya mzinifu ziliko kwenye Suratu Nur. Umefahamu? Kwa hiyo kwa hatua ya awali Madina waliambiwa Waislamu wachukue hatua hii. Faamsikuhunna fil buyuti, wazuilieni majumbani. Yani fa in thabatat bishuhudi, ikithibiti kwa hawa mashahidi Wametoa kweli ushahidi, tumemuona kafanya. Fa in thabatat bishuhudi jarimatihinna, kosa lao litakapothibiti kwa ushahidi, fahbusuhunna fil buyuti, wawekeni mahabusu majumbani mwao, wasitoke. Watakula umo, watakunywa, watafanya haja zao zote, wamo kwao, maana hawaaminiwi tena kutoka nje. Wazuieni majumbani, hata yatawafahunna almautu, kwa muda wote wa maisha yao mpaka mauti yatakapowafika. Kwa hiyo kama ni binti mdogo na umri wake atafika miaka 60, mawalii wawe makini, wawadhibiti wasitoke nje, maana wakitoka wataenda kufanya vibaya. Wazuieni majumbani hata yatawafahunna almautu, mpaka mauti yawafike, yani maisha yao yawe ni nyumbani. Ihbisuhunna fiha ila almauti, wazuieni wanawake hawa wasio waaminifu humo kwenye majumba mpaka siku zao za kufa. Anatoka anaenda zake kuzikwa basi. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Allah awajalie njia ya kutokea hapo kwenye mahabusu ya nyumbani. Yani yaj'ala Allahu lahunna makhlasan, labda Allah awajalie sababu ya kutokea humo, bima yushari'uhu min alahkami, kwa kile ambacho Allah ataleta sharia nyingine katika hukumu. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, yani agizo la awali wazuieni nyumbani, labda Allah alete agizo jingine au sababu yoyote itakayotokea atoke humo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kwenye aya hii amesema kana alhukmu fi ibtidai lislami, hukumu hii ilikuwa ni pale mwanzo wa Uislamu, baada ya hijra Madina, jamii ndo inajengwa, wakapewa misingi, kanuni, sharia za kudhibiti ustaarabu wa jamii hii. Anasema mwanzo wa Uislamu, Ibn Kathiri huyo, anna almar'ata idha thabatat zinaha, wakati ule wa mwanzo mwanamke ikithibiti zinaa yake kwamba kafanya kweli tendo la zina, bilbayinati, kwa ushahidi utakaotolewa, mashahidi wanne wamethibitisha tumeona hili jambo. Anna almar'ata idha thabatat zinaha bilbayinati aladila, mwanamke wakati ule ikithibiti kitendo chake cha zinaa kwa ushahidi wa uadilifu, sio wa kusingiziwa, wakijiridhisha watoaji maamuzi kwamba ushahidi huu umenyooka, hubisat fi baitin, anazuiwa mwanamke huyo nyumbani, haruhusiwi tena kutoka nje. Fala tumakkan min alkhuruji minhu, hapewi mwanya wa kutoka kwenye hiyo nyumba. Mnatakiwa muwe makini, muthibitishe ili ni agizo la Allah, mlisimamie, asitoke asitoke, ila antamuta, mpaka afe, umri wake wote uishie humo kwao au kwake, asitoke humo ndani. Hata anzala Allahu surata Nur, yalitekelezwa maagizo haya mpaka alipoteremsha Allah suratu Nur. Fanusikha biljildi, hukumu hii ikafutwa kwa ile hukumu ya suratu Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mtakayemkamata na kosa la zinaa mwanamke na mwanamme, adabu yao wapigeni fimbo 100. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi dini llahi, mtakapotekeleza adhabu hii musije mkashikwa na huruma, yani apige mpigaji aliyeshiba, ana nguvu kwa nguvu zake, isikuingieni huruma kwamba ili jambo strictly prohibited, halitakiwi, likomesheni kwa vitendo. Piga fimbo 100 hadharani bila ya huruma. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, inapotekelezwa adhabu ya kupigwa fimbo, Washuhudie waumini wengi, yani siku ya mkusanyiko. Kama ni msikiti wa Ijumaa, watu wamekuja Ijumaa, baada ya swala wanaambiwa jamani, tuna shughuli yetu hapo nje, shuhudieni. Wataona wanaume na wanawake, huyu anapewa adhabu kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa azuiwe ndani, asitoke mpaka mauti yamfike. Agizo la pili likaja kutoka kwa Allah, wapigeni fimbo 100. Awir rajmi, kama si fimbo 100 apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo fimbo ilivyo ni kwamba kwa watu wadogo ambao mwanamme na mwanamke ambao hawajaoa na kuolewa wanapigwa fimbo 100 bila huruma hadharani. Kwa watu wazima waliokushaonja ndoa, hukumu yao ni kuuawa kwa mawe. Linachimbwa shimo, anatumbukizwa mhalifu, watu wanachukua mawe madogo madogo kiasi wanaweza kubeba na kurembea, wawapige humo mpaka wafe. Ni kuonyesha hili jambo ni kosa kubwa na adhabu yake ikawa kubwa, halitakiwi kwenye jamii ya Kiislamu. Lakini Waislamu sie, hatari kama maji ya kunywa tu. Walladhani yatiyaniha minkum, aya ifuatayo. Walladhani, alladhani maana yake ni tathniyatu alladhi, alladhi akiwa mmoja, alladhani wawili, alladhina ni watatu na kuendelea. Kiarabu kina mufrad, muthanna na jamu. Kwa hiyo hiyo walladhani ni muthanna tathniyati ya neno alladhi. Walladhani yatiyaniha minkum, na wawili watakaotenda kosa hili kati yenu, yani Waislamu wenzenu, watu miongoni mwenu. Nani anasimamia hili? Ni jamii yenyewe husika, na kiongozi wa hiyo jamii anapaswa asimamie utekelezaji wa hukumu za sheria. Walladhani yatiyaniha minkum, na wale wanaoleta kosa hili kati yenu, yani maana yake walladhani yaf'alani alfahishata, watu wawili ambao watalitenda hili kosa, watatenda machafu haya. Walmuradu bihi, na muradi wa wawili hapa azani wazania, wale mtakao wakamata red handed, mwanamme na mwanamke, huyu kazini na huyu. Pale ilikuwa ni hukumu ya wanawake wote wenye tabia hiyo, adabu yao wanawake wazuiwe majumbani wasitoke. Lakini kakamatwa red handed mwanamme na mwanamke wawili watakaokamatwa kwa ushahidi unaotosheleza wa uadilifu, wametenda kosa hili bitariqi taghlib. Hii aghlabu wanaofanya jambo hilo huwa ni mwanamme na mwanamke. Wawili mtakaowafuma wamefanya jambo hili chafu, faadhuhuma, adabu yao wafanyieni udhia, wapeni adabu itakayoudhi. Hapo mwanzo hakujashushwa ile ya kupigwa, umefahamiana eh? Imekuja mwanzo faadhuhuma, wafanyieni maudhi, yani bitaubihi, kwa kuwabeza, kuwaonyesha dharau, wataqri'i, kuthibitishia jamii na wao wenyewe kwamba walilofanya halikubaliwi, ni baya, wadharbi binniali, na kuwapiga pigo dogo, kama kwa kuchukua viatu mkawatandika navyo, ni idhara hii mnawaadhiri. Mwanzo ilikuwa hivyo, maana ndo jamii inatoka kwenye ujahilia. Allah hukumu zake zilikuwa zinakuja gradually, umefahamiana eh? Mtu anatoka kwenye ujahilia na tabia zake hizi, hafanyiwi ukali ugumu mkubwa, inalelewa nafsi yake. Ilipokwisha kustawi jamii ya Kiislamu, haya makosa hayatakiwi, sheria ikawa imechukua ugumu kidogo. Kwa mwanzo waliambiwa wafanyie taazir, Fa intaba, wakitubu kwa adhabu hiyo, wa aslaha, na wakatengenea wote wawili, wakasema basi imetosha, tumetubu. Fa'aridu anhuma, acheni kuwafanyia hiyo adhabu. Fa intaba, watakapotubia, wa aslaha, na wakatengeneza tabia yao, sema kweli ili jambo baya tunaacha. Fa'aridu anhuma, na nyinyi wacheni kuwaudhi. Yani fa intaba anil fahishati, wakitubia kutenda machafu hayo, wa aslaha siratahuma, na wakatengeneza tabia yao ikawa nzuri. Fakafu anil idhai lahuma, na nyinyi zuieni kuwafanyia maudhi, waacheni katika heshima yao. Inna Allaha kana tawwaban rahima, hakika Allah ni mwenye tabia ya kukubali toba ya viumbe wake na ni mwenye rehema kwao, anawarehemu. Lengo wajirekebishe wawe watu wema. Uislamu umekuja kuwakuta watu wote kwa ujumla kwenye ujahili wao, ndio umewatoa huko wakaletwa kwenye Uislamu, wanatakiwa wabadilike. Kwa hiyo kabadilika, basi kubalini mabadiliko hayo na muyalinde, awe ni mtu mwema au wawe watu wema, muangalie vizuri. Yani inna Allaha kana tawwaban rahima, bimaana inna Allaha mubalighan fil qabuli tauba, Allah ana kiwango kikubwa sana cha kukubali toba ya waja wake, yani yuko mbele mno katika kukubali toba. Wasi'ur rahma, na ni mkunjufu wa rehema, ana rehema pana kwa viumbe wake. Qala al-Fakhru Razi, na kwenye aya hii Fakhru Razi amesema khussa al-habsu fil baiti bil mar'ati wa khussa al-idha'i birrajuli, kufungwa kifungo cha nyumbani kimehusishwa na mwanamke. Wanawake mmeambiwa mwafunge majumbani, wasitoke mpaka mauti yawafike. Hii maudhi, kuwafanyia adabu, kuwapa adabu ya maudhi imekuwa ni mahsusi kwa wanaume, birrijali, wanaume. Sababu yake lianna almar'ata, sababu kubwa ni kwamba huyu mwanamke innama taqa'u fi zina inda alkhuruji, anaingia kwenye makosa ya zinaa anapotoka kwao. Si aghlabu kuleta dume kwao nyumbani kwa babake na mamake wakafanya hivyo, nyumba ina watu na mke wa mtu hivyo hivyo, si aghlabu, inatokezea mume msafiri msafiri, na akiondoka hajui kurudi nyuma. Mwanamke anatumia hiyo fursa, hataki kulala kitanda cha peke yake. Lakini aghlabu mwanamke kwao au kwake hulinda heshima, hafanyi hichi kitu, anafanya akitoka. Sasa kwa sababu akitoka ndo anapata fursa ya kufanya, muizuie ile fursa asitoke, anakuwa yuko nyumbani na chini ya uangalizi, kwa sababu kilichomweka nyumbani nyinyi mshajua ana tabia mbaya, kwa hiyo mtakuwa mnamwangalia kwa karibu asitoke. Ndio maana akatajwa wanawake wanaofanya machafu wazuieni majumbani kwa muda wote wa maisha yao mpaka muda wa kufa uwafike humo. Lakini mwanamme, kwa mwanamme ndo ikaja hii adabu ya kufanyiwa taaziri. Mwanamke yeye akitoka au akipata faragha, inda alkhuruji walburuzi, akitoka au akipata faragha hapo hapo kwao, kama nyumba tupu, wenyewe hawapo kutwa nzima, ana uhakika hawarudi sasa hivi, anaweza akafanya yake. Fa idha hubisat, kwa kesi kama hii, akiwekwa mahabusu, akizuiwa nyumbani, idha hubisat fil baiti, akizuiwa nyumbani, inqata'at madatu hadhihi almasiya, itakuwa imekatika njia ya kufanya maasi haya. Yuko kwao, muna watu saa zote, yuko chini ya uangalizi, hapati kutoka, ile fursa ya kwenda kufanya hili jambo itakuwa imezuilika.
Kwa hiyo chukueni hatua hiyo, mukomeshe hili lisilotakiwa. Wa amma rijal, ama wanaume, au wa amma rajulu, ama mwanamme, fa innahu la yumkin habsuhu fil baiti, kwa mwanamme kumzuia nyumbani ngumu, haimkiniki. Dume utalizuia nyumbani, itakuwa hapatoshi. Kwa hiyo mwanamme kwa upande wake, la yumkin habsuhu fil baiti, haimkiniki kumweka mahabusu nyumbani, kumzuia nyumbani. Liannahu, kwa sababu mwanamme yahtaju ila alkhuruji fi islahi maashihi, anahitaji kutoka kukimu maisha yake. Mwanamke anasimamiwa mahitaji yake, analetewa nyumbani. Mwanamme haswa mtu mzima, mahitaji yake muhimu inabidi atoke akayahangaikie mwenyewe. Kwa hiyo wa amma ar-rajulu fa innahu la yumkinu habsuhu fil bait, mwanamme haimkiniki kumzuia nyumbani. Liannahu yahtaju ila al-khuruji, kwa sababu yeye huwa ni mtu mwenye kuhitajia kutoka, fi islahi maashihi, kwenda kujikimu kimaisha, waktisabi quti ayalihi, na aende akatafute chakula cha watoto wake. Mkimfunga yeye, mmewafunga wengi, na kuwahudumia wote itakuwa pia kwenu nyinyi mzigo. Anahitaji atoke aende kazini kwake, atafute mahitaji kwa ajili ya watoto wake. Fala jarama ju'ilat uqubatahuma mukhtalifa. Kwa hiyo Shekhe amesema Fakhru Razi, hii ndiyo sababu ambayo Allah hakukosea kutofautisha adhabu zao, huyu muadhibuni hivi na huyu muadhibuni hivi. Kwa hiyo maudhi yatafanyiwa mwanamme, pigwa kidogo, kuzomewa, kupewa maneno ya shombo. Mwanamke yeye atazuiliwa nyumbani, kunyimwa fursa ya kufanya hilo. Lakini kama tulivyosema, haya yalifanyika mwanzo wa Uislamu baada ya hijra Madina pale. Aya ifuatayo inasema innama taubatu ala Allahi, hakika ya toba inayokubalika kwa Allah, toba anayoiridhia Allah au anayoitoa kwa waja wake, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, Allah anakubali toba kwa waja wake wale wanaofanya maovu kwa ujinga. Jahala ni neno moja linalo maana pana, maana yake kunjufu. Kwa sisi sote tunajua zinaa ni haramu, na aya tunajua kuzinukuu ndani ya kitabu zilizokataza, lakini inaweza ikamtokezea mtu mazingira pamoja na kujua kwake akaingia kwenye mtego akafanya kosa hilo, pia ikatafsiriwa kufanya kwake inakuwa ni jahala, kwa sababu mazingira yana taathira. Ni mu'min anajua hili jambo baya, lakini ushawishi wa shaitani na fursa labda za faragha, mvuto wa mwanamke na mambo mengine yanaweza kumtelezesha mtu mara moja akajikutia kaingia, lakini akishafanya nafsi yake inamsuta, nimefanya hivi mie, anarudi. Kwa hiyo inajulikana kuna mazingira yalimfosi huyu akaingia kwenye makosa. Alikuwa anajua kosa, lakini mazingira yakataka yakamsahaulisha, akaenda akalifanya lile kosa. Kwa hiyo toba ambayo Allah anakuwa ni mwepesi kuikubali, kukubali toba ya mja wake, lilladhina, toba kama hii ni kwa wale watu ambao yaamaluna sua bijahalatin, wanafanya jambo ovu kwenye mazingira ya ujinga. Yani innama taubatu, hakika ya toba, allati kataba Allahu ala nafsihi qabuluha, toba ambayo Allah mwenyewe kachukua dhamana kuikubali. Mja wangu wa aina hii akikosea, nitakubali toba yake. Toba ambayo Allah kachukua dhamana ya kuikubali kwa mja wake, Hiya taubatu man faala almaasiya, ni ile toba ya mtu aliyefanya maasiya safahan, kwenye mazingira ya upumbavu, nafsi yake kaisafihisha. Wajahalatan, na alikuwa kwenye mazingira ya ujinga, kuna jambo kajingikiwa nalo. Muqaddira qabhi almasiya wa su'a uqubatiha thumma nadima, mtu anajua ubaya wa maasi aliyoyafanya, anajua ubaya wa maasi aliyoyafanya, na pia anajua adhabu anayostahiki kupewa kwa maasi hayo. Thumma nadima, lakini halafu akajuta nafsi yake. Anajua hili kosa na anajua adhabu iliyopo, lakini kuna mazingira yakamtokea akaingia kwenye kosa, halafu akajuta haraka sana, akajuta baada ya kukosea. Nadima, akajuta, wa anaba, akanyooka, akaelekea kwa Allah, akasema nimekosea, sifanyi tena. Yani thumma yatubuna min qaribin, wamefanya makosa hata kama walikuwa wanajua hili kosa, wanajua kosa hili linkitiwa hatiani, mimi nikikamatwa napewa adhabu fulani, lakini wakateleza wakafanya haraka. Baada ya kufanya wakajuta, wakatubu, wakarudi kwa Allah. Yatubuna min qaribin, yani yatubuna sari'an, mara baada ya kosa tu, halafu roho inarudi, mtu anajuta, anarudi kwa Mola wake. Yatubuna sari'an, wanatubu haraka baada ya kosa, kabla mufajaati almauti, kabla hayajawafika mauti, yani bado wana umri wa kujidai, wakasema mambo haya sitofanya tena, narudi kwa Mola wangu, kabla mauti hayajamfika. Kuna hadithi Mtume amesema, innama yataqabbalu Allahu taubata abdihi ma lam yugharghir, kwa muda wote ambao binadamu yu hai, siku akiamua kutubu kwa Allah, Allah anamkubalia toba yake, maadamu ile roho haijashikwa kutolewa ikafika kwenye mituringa. Kwa hiyo ukiwa uhai una fursa ya kutubia wakati wowote kwa dhambi ya aina yoyote, kama Allah alivyosema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume, nifikishie ujumbe wangu kwa waja wangu, enyi waja wangu mliofanya israfu, yani mmepitiliza katika kunikosea, mkadhulumu nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Kadiri ya makosa yako utakayoona umefanya na ukubwa wa makosa yenyewe, bado usikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote, dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe mwenye rehema. Tunaposoma katika Qasasul Anbiya, hasa kisa cha Nabii Adam, tunaambiwa alipewa angalizo mwanzo, kaambiwa hasana Allah, inna hadha aduwwun laka wa lizaujik. Adamu, unamuona huyu ibilisi huyu, mechi aliyoifanya hapa, majibu yake kwenye maswali yanayoulizwa, majibu ya kishujaa, umfahamu huyu ni adui yako. Inna hadha aduwwun laka wa lizaujik, huyu ibilisi ni adui yako na ni adui wa mkeo, yani nyinyi wawili, huyu ni adui yenu. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, angalia huyu asije akawa sababu ya kukutoeni kwenye eneo mlilowekwa. Mkitoka hapo pahala paraha na maisha nafuu, mtakuja kupata mashaka, mtaishi kwa tabu. Kwa hiyo Adamu alikuwa anajua, kawekwa kwenye hilo eneo, akaambiwa fakula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni na kunyweni katika vyakula na vinywaji vinavyopatikana eneo hili mpendacho mpendavyo, lakini hakuna uhuru usio na mipaka. Mipaka yenu fala takraba hadhihi shajara, mti huu tu msije mkala matunda yake.
Kwa hiyo kuna eneo lina miti mingi ya matunda, wameruhusiwa kula matunda ya miti hiyo. Aina moja ya mti wameambiwa, mti wa aina hii matunda yake msile, mkila matunda ya mti huu mumedhulumu nafsi zenu. Hakubaniwa, kaambiwa mkila matunda ya mti huu fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Lakini mtu aliyepewa onyo katahadharishwa, kaambiwa hili jambo ni kosa, usije ukafanya, yalimtokezea mazingira akafanya kosa. Sio kuukaribia huo mti. Allah anasema faakala minha, hawa wawili walioonywa wakakatazwa, walifikishwa pahala mpaka wakayala matunda ya mti huo. Akala minha, walikula matunda ya mti huo. Fabadat lahuma sawatuhuma, nguo za fahari walizokuwa wamevaa zikatoweka, wakabaki uchi, wanaoneana haya. Na wakati huo inasemekana walikuwa bado hawajaanza kufanya yale wanayofanya mke na mume, wameumbwa wako vizuri na nguo zao za fahari za hariri wamevaa za peponi. Kwa hiyo wakawa wanaoneana tabu haya na wanaona haya kumstahi yule aliyewaweka pale, kwa vile walivyojikuta nguo zimetoweka, wako uchi. Fabadat lahuma sawatuhuma, tupu zao zikawa ziko nje, wako utupu. Watafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, hatua ya kwanza walioichukua wakatafuta majani mapana mapana tu ya miti ya peponi, wakawa wanajiziba angalau zile sehemu nyeti. Kwa hiyo walikuwa wanajua lile jambo kosa, wanakumbuka walikatazwa, lakini kulitendeka mazingira yakawapelekea wasahau walichoambiwa na wakafanya walichokatazwa. Walipotubu imekubaliwa toba yao. Lakini Ibilisi na yeye kwa upande wake kalaaniwa na kaahidiwa kutiwa motoni, yeye hakutubu. Kila akiulizwa kwa nini hukufanya hivi, ana kauli za kishujaa. Hakutubu na mpaka leo hayuko tayari kutubu. Kwa hiyo anakufa na makosa yake na atakwenda kukuta alichoahidiwa. Kwa hiyo mfano wa toba ambayo Allah anaikubali ni ya mtu ambaye by mistake, udhaifu wake wa kibinadamu ukampelekea kukosea, halafu baada ya kufanya kosa haraka haraka akakumbuka kwamba nimekosea, akarudi, Allah hamkatai, anampokea. Faulaika yatubu Allahu alaihim, hawa wanaotubu mara baada ya kufanya kosa haraka, Allah anakuwa ni mwepesi kuwakubalia toba yao. Unaahidi sitofanya tena, na ujute, kwa nini nilifanya hivi? Lakini yani sio unafurahia ulichofanya. Toba manake lile jambo rohoni mwenyewe liwe linakuudhi, kwa nini nikamkosea Mola wangu? Halafu utie azma sitofanya tena, na uwache usiendeleze hilo jambo. Hiyo ndo toba. Yatubuna min qaribin, haraka baada ya kukosea wanajua kutubu. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu kama hao ndio Allah anakuwa mwepesi kukubali toba yao. Yani yatakabalu Allahu taubatuhum, Allah watu kama hawa ndio anaokubali toba zao. Wa kana Allahu aliman hakima. Yote kwa yote, Allah hakurupuki tu akafanya maamuzi. Ana elimu ya kutosha ya kila jambo. Anamjua aliyetubia kweli na anamjua anayedanganya. Na wengine mabingwa, baada ya swala hapa analeta istighfari, anatamka maneno ya toba, anapitisha dakika 10 15, lakini akitoka hapo ana miadi na demu wake, si mkewe. Yani ni tabia yake kila siku. Sasa akose alete istighfari, akose alete istighfari. Innama taubatu ma'al istimrari, toba anayotubu mtu alafu lile analotubia anaendelea nalo. Taubatul kadhibin, hii ni toba ya watu waongo, hawajatubu bado. Wanaotubu kweli Allah anawajua, ndio maana akatia hayo maneno ya kumalizia, wa kana Allahu aliman hakima. Allah anajua kila kitu, hadanganywi.
Na anapofanya maamuzi yake au kuweka vitu vyake anaweka kwa hikma ya hali ya juu. Kwa hiyo kama mnaamua kutubu, mtubu kweli kweli, msimtanie. Ukitubu kweli hana matatizo, anakubali toba yako, anasamehe kosa lako. Lakini kama unatania, naye atakufanyia utani. Ukileta istihzai, naye anasema Allahu yastahzi'u bihim, naye anawalipa istihzai yao. Allah anajua anachokifanya na ana hikma kwenye anachokifanya. Aliman bi khalqihi, Allah anawajua viumbe wake vizuri, kawaumba mwenyewe, anawajua vizuri. Hakiman fima shara'ahu, na Allah ni mwenye hikma kwenye alichokipanga kuwapangia viumbe wake. Kwa hiyo viumbe waheshimu, walichopangiwa kimepangwa na mwenye hikma. Hiyo ni toba ya watu wanaotokosea alafu wakatubu haraka. Walaisat taubatu, lakini hakuna toba, bimaana hakubali Allah toba. Lilladhina, kuwakubalia watu ambao yaamaluna sayiati, wanatenda makosa all life long, maisha yao yote wanayoishi wanaishi kimakosa tu. Allah ana hasira nao watu kama hawa. Walaisat taubatu, hakuna toba, hakubali Allah toba. Lilladhina yaamaluna sayiati, kwa wale watu wanaofanya makosa maovu. Hata idha hadara ahadahumul mautu, maisha yao yote wanaendeleza makosa yao mpaka mmoja wao anahudhuriwa na mauti, siku zake zinaisha, anaondoka. Sasa wakati wa mauti mtu huwa anaona reality pale, huwa mtu mwenye imani yake inapanda, maneno yake pale mazuri, adhkari njema zote anazijua, majina ya Allah pale atayataja, ataomba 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 ataomba, kwa sababu anajua safari hii sitoki, naondoka. Kafanya makosa yake mpaka mauti yakamfika, yakamhudhuria. Kabla roho haijatoka, qala inni tubtu alana, anasema mimi sasa hivi nishatubu, Mola wangu sifanyi tena. Hufanyi tena vipi? Si kwa sababu ya hii hali tu, kama ile ya Firauni, anatoa shahada wakati kesha kunywa maji mengi, anajua hapa sitoki. Tunasema kitabu, anasema ashhadu alla ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hata kumtaja kwa jina hataki. Anasema ninashuhudia hakuna mola ila yule waliyemwamini banu Israili. Nani? Anamjua, maana anatajiwa kila siku. Anataka kukwepa. Kafanya makosa yake mpaka mauti yamemhudhuria. Mauti yashafika, ndo anasema inni tubtu alana. Qala, anasema inni tubtu alana, sasa hivi mimi natubu yote naacha. Yani maana yake walaisa qabulu taubati, haikubaliwi toba mimman irtakaba almaasi, kwa mtu aliyefanya maasi, wastamarra alaiha, akadumu nayo maasi yake, hata idha jaahu almautu, mpaka mauti yamemfikia. Mauti yashafika, taba wa anaba, pale anatubu toba ya kweli kweli na anaelekea kwa moyo wake wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa kayakoroga, toba hiyo haikubaliwi. Fahadhihi taubatu almuttar, hii inakuwa ni toba ya mtu aliyetezwa nguvu, kama aliyekamatwa na polisi kishapigwa pingu, anachezea kichapo, ananyoosha maelezo, anasema kweli, kabla ya hapo hakufanya. Sasa na huyu yuko katika hali ya kutezwa nguvu, ananyooka, anakuwa mpole, anasema mimi nishaacha, sifanyi tena yale. Wa hiya ghairu maqbulatin, toba kama hii wakati huu, hii toba haikubaliwi, haikubaliwi toba kama hii. Wa fil hadithi, na imethibiti katika hadithi, Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yaqbalu taubatal abdi, Allah huwa anaikubali toba ya mja, ma lam yugharghir, wakati wowote wa maisha yake kabla ya roho yake kutiwa mkononi. Yugharghir bimaana mauti yashamfika, roho ndo inatolewa. Ukiwa katika wakati wako wa kujidai, umri wowote ulio nao bado uko salama, ukiamua kwa hiari yako yale mambo bado uwezo wa kuyafanya unao, matamanio unayo, halafu mwenyewe uamue kwa dhati ndani ya nafsi yako, narudi kwa Mola wangu, nitafanya hivi mpaka lini? Ukitubu hapo Allah anakukubalia. Maana hiyo thumma yatubuna min qaribin, kwa maana yake sio baada ya kosa pale pale, hata kama utaendelea, lakini ukumbuke kabla ya kufikwa na mauti upatane na Mola wako. Mtume amesema inakubaliwa toba ya mja kama huyo, anaikubali Allah toba ya mja wake kabla hajatiwa mkononi akatubia kwa ridhaa yake. Huyu mtu ambaye kafanya makosa umri wake wote mpaka roho inachukuliwa ndo anakumbuka kutubu, toba hiyo haikubaliwi. Na mwingine wala alladhina, wala haikubaliwi toba ya watu ambao yamutuna wa hum kuffarun, muda wote walioishi duniani wameishi makafiri. Huyu inawezekana ni Muislamu lakini anafanya maasi mpaka mauti yanamfika ndo anajua kutubu, kusema maneno mazuri. Lakini mwingine ni kafiri, kalinganiwa we, kahubiriwa we, ye ukafiri wake kauona mtamu, mpaka mauti yamemfika bado kafiri. Lakini kafiri pia ikichukuliwa roho yake hurudi kwenye ukweli. Ndo mfano huo wa Firauni, hutaka pale arekebishe dakika za mwisho, lakini kote alikotokea kafiri, ukweli umearidhiwa kwake, anaambiwa, analinganiwa, hataki, anajua raha ya maisha yake iko huku kwenye ukafiri. Kwa hiyo na huyu siku ya kuchukuliwa roho yake anaona reality, hutaka ajirekebishe pale, lakini Allah anasema na huyu hamkubalii toba ya mtu kama huyu, kaishi kwenye ukafiri muda wote mpaka roho inachukuliwa ndo anataka arekebishe dakika za mwisho, hakubaliwi na huyu. Wala alladhina, wala haikubaliwi toba ya watu ambao yamutuna wa hum kuffarun, wanafikwa na mauti wakiwa kwenye ukafiri wao bado, mpaka mauti yamekuja yeye, tangu alikotoka mpaka mauti yanafika yeye kafiri. Pale akileta toba haikubaliwi toba yake, akisema nimesilimu haukubaliwi pale Uislamu wake. Yamutuna ala alkufri, wanakufa kwenye ukafiri wao. Fala yuqbalu imanuhum inda lihtidhari, imani yao inayotengenezwa wakati wa kuchukuliwa roho Allah haitaki tena, haikubali. Pale imani inakuwa nzuri, ukweli anaukiri, lakini Allah hamkubali tena. Kaishi na ukafiri wake kwa sababu ya pesa, starehe, anasa, akaona Uislamu mgumu kwake, mpaka mauti yanamfika ndo akasema sasa hivi nijirekebishe, nife vizuri, niende vizuri kwa Mola wangu. Kwa hiyo huyo pia hakubaliwi. Muislamu anayedumu na maasi ya mpaka mauti atatubu wakati wa mwisho, lakini toba yake haikubaliwi. Na kafiri anayedumu na ukafiri mpaka mauti atatubu na kutaka kujirekebisha mwisho, lakini hakubaliwi. Ulaika, watu kama hawa wanaodumu na maasi mpaka mauti au wanaodumu na ukafiri mpaka mauti, ulaika, watu hawa, a'tadna lahum adhaban alima, tumewaandalia adhabu inayouma. Ukishamaliza starehe zao za dunia, baada ya kufa kinachofuata ni adhabu tu. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hawa tumewaandalia, tumeandaa kwa ajili yao adhabu yenye maumivu, yenye machungu. Yani hayyana, tumeandaa, wa a'dadna, na tumetayarisha, lahum, kwa ajili yao, adhaban mu'liman, adhabu inayo maumivu. Maisha yao yote yajayo yatakuwa ni adhabu, tena adhabu yenyewe chungu, inauma. Kwa leo tuweke hapo, narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallati yatina alfahisha, na wale watu wanawake wanaofanya makosa. Wallati, hiyo ni kwa wanawake. Allati mmoja, mwanamke mmoja. Allati, wanawake ambao wengi. Kwa hiyo hukumu ya wanawake kwenye jamii yenu, allati ambao yatina alfahishata, wanafanya machafu, tabia zao chafu, min nisaikum, katika wanawake wenu kwenye jamii yenu ya Kiislamu. Fastashhidu alaihinna, kikubwa kabla ya kuwapa adabu, tengenezeni mazingira ya ushahidi, wekeni mashahidi. Watakapotakiwa kuthibitisha, wathibitishe kitu walichoshuhudia. Mashahidi, sharti ya makosa kama haya, wanatakiwa wawe wanne, wanaume waadilifu. Arba'atan minkum, fastashhidu arba'atan minkum, fastashhidu alaihinna, takeni washuhudishiwe kosa lao wanawake kama hawa, arba'atan minkum, na mashahidi wanne katika wanaume wenu waadilifu waaminifu. Fa in shahidu, kama watakuwepo wa kutoa ushahidi juu ya kosa hilo, faamsikuhunna fil buyuti, wanawake watakaoshuhudiwa kufanya maovu hayo wafungieni nyumbani, wazuieni nyumbani, hata yatawafahunna almautu, muda wowote wa kuishi waweko nyumbani, wasitoke mpaka zifike siku zao za kufa. Sio muwaue, wanafungiwa nyumbani wasitoke mpaka mauti yawafike. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Allah mwenyewe awajalie njia ya kutokea hapo. Bimaana labda ataleta hukumu nyingine, au yatatokea mazingira ambayo yatalazimisha watoke. Walladhani yatiyaniha minkum, na mtakapowakamata wawili kwenye tendo hili kwenye jamii yenu, mwanamme huyu na mwanamke huyu wanafanya kosa hili. Wenye kufanya kosa hili miongoni mwenu, wawili watakaofanya kosa hili, faadhuhuma, wapeni adhabu ya maudhi. Fa intaba, kama kwa adhabu hiyo watatubu, wa aslaha, wakarekebisha tabia yao, wakawa watu wema. Mkijiridhisha wamejirekebisha hawa watu, fa'aridu anhuma, acheni kuwafanyia hiyo adhabu au adabu ya maudhi. Inna Allaha kana tawwaban rahima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kukubali toba ya waja wake na hajawacha kuwa ni mwenye rehema kwao. Kwa hiyo lengo ni kudhibiti hili jambo lisifanyike. Likishakuwa mmejihakikisha halitofanyika, basi lengo limefikiwa, na ndio makusudio ya Allah. Innama taubatu ala Allahi, hakika ya toba ambayo Allah amejikomit kuikubali, toba inayokubaliwa na Allah, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, anakubali toba ya watu waliofanya maovu kwa ujinga. Kwa hiyo hata baba yetu Adam alipofanya lile kosa, japo alishaonywa, ulimvaa ujinga kwenye mazingira fulani yalitokea, akaingia kwenye makosa. Thumma yatubuna min qaribin, halafu baada ya makosa wanatubu haraka. Na kwa mujibu wa ile hadithi ya Mtume ni kwamba wanatubu kabla hawajafikiwa na siku za mauti. Faulaika yatubu Allahu alaihim, hawa Allah anakubali toba zao, atawasamehe. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah anajua, anawajua viumbe wake, na anapofanya hukumu zake, maamuzi yake anayafanya kwa hikma ya hali ya juu. Walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, lakini hapana toba mbele ya Allah kwa ajili ya watu wanaofanya makosa, Hata idha hadara ahadahumul mautu, mpaka mmojawapo katika wakoseaji zinamfika siku zake za kufa, mauti yanamhudhuria. Akishafikwa na mauti tena ndo anasema qala, anasema inni tubtu alana, sasa hivi ninatubu, naacha yale mambo yote tena basi. Huyu haikubaliwi toba yake. Wala alladhina, wala haikubaliwi toba ya watu ambao yamutuna wa hum kufaru, wanafikwa na mauti bado wako kwenye ukafiri, ikawa yale mauti ndo sababu ya kuwakumbusha kwamba wasilimu wajirekebishe, watubie. Muda wote alioishi kaishi kafiri, inamtokezea sababu ya mauti ndo anataka pale ajirekebishe. Kujirekebisha kwake pale hakukubaliwi tena. Ulaika, hawa wanaokufa na maasia na wanaokufa na ukafiri wao, a'tadna lahum adhaban alima, tumeshawaandalia adhabu yenye machungu. Wao ni kwenda kwenye adhabu tu. Maneno matamu watakayoyasema wakati ule hayana tija, hayazingatiwi. Wallahu a'lam. Tumesoma aya nne hizo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.